Mheshimiwa, umejipanga vipi kuhakikisha kwamba unaboresha elimu? Kwa sababu sahihi unapotembea kule vijijini ni kwamba utakuta mtu amemaliza darasa la 8 anakosa karo au fedha ya kujiunga na shule ya upili pale. Mtu anamaliza kidato cha 4 vile vile pia anakosa ile karo ya kujiunga na chuo kikuu pale. Masuala mazima ya elimu yamekuwa yakiathiri jamii miaka nenda miaka rudi. Hali nzima hii kiukwako wewe utawajibika nayo kivipi?
Na natazamia mabadiliko makubwa sana kwa sababu moja muhimu ambayo mimi mwenyewe nimeweza kuishuhudia ya kwamba hakuja kuwa na uwiano mzuri ama utendaji mzuri kati ya ma MCAs na ma MP.
Ndiyo.
Mimi ni kama mjumbe sasa wa Malindi, ahadi moja ambayo itaweza kuboresha elimu yetu, kwanza ninatambua kuna fedha za kimasomo, scholarship under the county government, na kuna pesa zile za basari kutoka national government.
Ndiyo.
Hatua ya kwanza ni kwamba ninajitokeza kuhakikisha kwamba nitafanya kazi na ma MCAs wangu wote wa Malindi ambao wananchi wa Malindi watanipatia, ili niwe na uwezo ya kwamba ile basari ya county government, ile scholarship fund from the county government na ile pesa ya national government, tunaweza kuwa na data moja ambayo itaweza kutusaidia kwamba labda MCA aangazie masuala ya kwa viwango fulani. Kwa mfano tuseme kuna wanafunzi wanapata alama 349, na alafu kuna wale wanapata 350 and above. Nimejiuliza nikasema kwa nini tukiwa tuna uhusiano mzuri na ma MCAs, labda yule anaweza akachukua wale wamepata alama za chini na wale wenye wamepata alama za juu, mimi kama mbunge nikaweza kuwajibika. Sasa utakuta tumegawanya kidogo pale, kwa sababu la sivyo itanilazimu MCA apeane kila atakayeomba basari, mimi pia nipeane kila mmoja. Sasa inaenda mtu kupata shilingi 2,000, lakini tunapokuwa na ushirikiano, kwa sababu sisi sote tunahudumia yule mtu mmoja, wengi wataweza kunufaika zaidi.
Naam. Mheshimiwa, unajua kwamba kuna vyama kadha wa kadha, mavyama mbalimbali pale. Kwa hiyo pale bungeni kutakwenda watu ama kutakwenda wawakilishi ambao kwamba wanatoka katika vyama mbalimbali. Na kuna mwananchi pale nje amekaa anajiuliza, anasema kwamba mheshimiwa anasema kwamba atafanya kazi na hao ambao kwamba watachaguliwa pale. Tangu tuweze kupata ugatuzi hakuna teamwork between MCA, MP, governor na kadhalika na kadhalika na wale viongozi wengine. Alafu wewe unatuambia kwamba utakwenda pale kushikana na wao ufanye kazi pamoja. Je, utajitahidi vipi ama hali nzima utafanyaje ili kuwe ushirikiano baina ya wewe na wale wengine na hali isikuwe kama ya awali?
Mimi nikiwa nimeweza kuwa MCA, ninajua kabisa ni jinsi gani mimi namhitaji mbunge.
Ndio.
Wengi wa wabunge ambao wametutangulia hawajakuwa MCA, kwa hivyo hawajapata ile changamoto ya pale mashinani.
Ndio.
Lakini mimi kama MCA ninajua ni jinsi gani MCA anamhitaji mbunge. Kwa hivyo ninaenda pale nikiwa ninajua kabisa hawa wawakilishi wenzangu wananihitaji na mimi pia ninawahitaji.
Ndio.
Kila mtu yeyote anahitaji, akionyeshwa kupendwa lazima atafungua roho yake. Kwa hivyo naona nilivyokaa na jamii ya Jilore ambao ni ya watu wamechanganyika, kila mmoja na mawazo yake, na nimeweza kukaa nao kwa miaka 10 katika maongozi, na imani kwamba nitakuwa na uwezo wa kuchangamana na hawa ma MCAs watano. Inaweza kuwa njia rahisi ambapo imelenga kupeana huduma bora kwa yule mhudumiwa.
Ndio. Kila mwanasiasa anasema kwamba kukutana naye tutafanya, nitafanya, left, right and center. Je, kuna kitu kimoja ambacho kwamba kinafaa kufiksiwa ili huyu mwananchi wa Kilifi ahisi ya kwamba naye ana viongozi ambao kwamba wanamjali? Je, unahisi kitu gani ambacho kinafaa kufiksiwa hapa katika eneo bunge la Malindi na Kilifi County kwa ujumla?
Kile ambacho ningechangia katika swala hili zima la nitafanya, na nafikiri okay, nikisema nitafanya hiyo ni commitment nimeweka.
Ndio. Naam. Ndio.
Sasa nikiangalia kwa mfano wangu mimi kibinafsi, mimi nilivyogombea kiti Jilore, niliahidi watu nitafanya.
Na niko hapa hewani nikithibitisha kwamba nilifanya na zaidi, na hii inanishawishi kwamba kile ninachoweza kutamka kwa mwana Malindi kwamba nitafanya inawezekana.
Naam.
Kwa mfano, na si kwa mfano, mimi nikiangalia hili swala nimetangulia kulitaja la ajira, ninasema kwamba lazima hapa Malindi kuwe na ile tunaita political goodwill, ya kwamba tuweze kuruhusu na kupeana nafasi hata ya wawekezaji kuja hapa na kuwekeza, kwa sababu uwezo ule ambao serikali unapeana kumhudumia mwananchi haujaweza kufikia kiwango cha kusuluhisha matatizo ambayo ule mwananchi yuko nayo.
Ndio.
Ndio maana sasa tuna mbinu mbadala ambazo ninaweza kufikiria za kwamba ni lazima tulete wafadhili ambao wafadhili wale wanapowekeza hapa kwetu Malindi wataajiri watu wetu hapa Malindi.
Naam. Ndio.
Kwa hivyo mimi kama Daniel Chai, mgombeaji wa kiti cha ubunge wa Malindi, nimekuwa na ndoto hii ya kusema kwamba mbone tuwe na EPZ za kuhesabu Mombasa na Malindi hakuna hata moja, na EPZ imebeba maisha watu wangapi?
Ndio.
Kwani wale investors walinyimwa nafasi?
Naam.
Kwa hivyo mimi ni mmoja wa kuweza kuwashawishi, na sijasema hivi kwamba ni hatua ya kwanza ningefanya.
Ndio.
Nimefanya Jilore kwa kushawishi wawekezaji, na ndio maana kule Jilore tumekuwa na kunufaika kutokana na mashirika ambayo si ya kiserikali lakini yaliyopewa nafasi.
Ndio. Hebu mheshimiwa, tafadhali tuchoree taswira hapa ndani kwamba kuna wale viongozi ambao kwamba mwananchi wa Malindi ameongozwa miaka nenda miaka rudi tangu tupate ukoloni mwaka 1963 pale mpaka sasa karibu takriban miaka 50 kuendelea hapo. Ameongozwa muda wote pale. Hebu jaribu kutuchorea ile taswira ya kwamba kuna wale viongozi ambao kwamba walikuwepo hawakufuata wale wawekezaji. Je, wewe hatua kama hii utaikisha vipi, utaifanya ili kuhakikisha chambilecho yale maneno yako kwamba utaleta wawekezaji, hali nzima hiyo utaifanya?
Mimi ninaahidi kwa sababu ninaongea pia kitu ambacho ninakijua, na tuseme miezi 4 iliyopita mimi nilikuwa Israel, na nimeweza kwa sababu okay, mimi kibinafsi nimependa sana masuala ya ukulima, na pale Israel of course ukulima ni swala zima ambalo limefanya kwa ubora sana.
Ndio. Naam. Naam. Ndio. Ndio.
Nimeweza kujadiliana na baadhi yao na kuuliza kwamba sasa nyinyi mnakosa ardhi ama hata mchanga lazima mnunue, kwa nini msije kule kwetu na kufanya hii biashara?
Ndio.
Na unakuta kwamba wengi huwa wanakataa kwa sababu ya kwamba labda watalipishwa, watakosa ile nafasi, hawatapewa nafasi huru ya kuweza kuwekeza ama
Mazingira mazuri ya ufanyaji kazi pale ama ndio.
exactly. Na sasa mimi kibinafsi ni ombi langu ni kwamba ninapochukua nafasi hii kama mbunge, of course ninajiona nitakuwa nimevishwa uwezo ambapo naweza kuleta mfadhili hapa na pia nikaweza kuhakikisha kwamba amelindwa, afanye kazi zake huru.
Ndio.
Kwa hivyo mimi naweza kujicommit ya kwamba ndio uwezekano uko, na mimi ninapotangazwa kama mbunge wa Malindi, wafadhili nitawaleta wako ule wa ukulima na kuhakikisha kwamba ni kweli hii ndani ya Malindi haitakosa angalau EPZ moja.
Katika hili jimbo la Kilifi County kuna miti ama kuna mimea kadha wa kadha ambayo kwamba iko hapa. Kuna mnazi, kuna miti mingine ambayo kwamba maembe ambayo kwamba watu wanazalisha hapa Kilifi County. Lakini hakuna wakati ambao kwamba hii mimea hii imechukuliwa ikapelekwa maeneo mengine kule ili wale wakulima waweze kufaidika. Lakini tunaona kwamba ile mogoka, miraa inatolewa katika sehemu husika, inaletwa hapa pwani, inaletwa hapa Kilifi. Watu wa Kilifi wananunua, watu wa kule wanafaidika, lakini kile ambacho kwamba kinakuzwa hapa Kilifi County hakijaonekana kumsaidia huyu mkulima. Swala hilo zima, mheshimiwa, kiupande wako utawajibika nalo vipi?
Mimi kibinafsi ninajua kwamba serikali ili iweze kufanya jambo itategemea pia sheria.
Ndio.
Mimi kibinafsi nikiwa mbunge wa Malindi na mwana pwani na mwana Kilifi, ni lazima nihakikishe ya kwamba napeleka mswada ambao utaangazia kutambuliwa kwa hiki kitega uchumi chetu.
Ndio. Naam. Naam. Ndio.
Nakuta sasa kama ni mkorosho, kama ni mnazi, kama ni mwembe, ni kama inakosa thamani kwa sababu sasa tunafaidika vipi?
Ndio.
Kama tunataja muguka kwamba ni swala ambalo sasa limeletwa karibu Kenya nzima, huu mmea unatembea, ni kwa sababu pia ulikuwa na ile tumeita political goodwill.
Naam. Ndio.
So it is high time kwamba mimi kama mwakilishi, mimi kama mwanakilifi niweze kuleta sauti yangu pale bungeni, na nina imani ya kwamba napopitisha mswada wa kutambuliwa kwa mti kama mnazi, kama mwembe, itakuwa njia moja ya kuweza kupatia thamani hii kaunti yetu.
Naam.
Na kwa hivyo najua kuna jukumu la mimi kama mjumbe kuweka mswada bungeni, lakini pia inahitaji ile goodwill pia ya serikali hata baada ya mswada kupitishwa kuweza kuangaziwa.
Naam. Ndio.
Na kwa njia nyingine pia ni kuhakikisha kwamba pia tuko na wale investors ambao labda wangewekeza hapa Malindi kwa wakiangazia mimea kama ile, kama ni matunda fulani, basi kuna mwekezaji ambao hapo ndani tunapata tuko na market, tuko na peleka vitu vyetu pale ndani.
Ndio.
Sasa itasaidia sana wakulima kuweza kujimudu kuendeleza ukulima wa ule mmea. Lakini sasa unakuta hata mikorosho ni kama watu wanaanza kusahau, miembe ni kama watu wanaanza kusahau. Kwa sababu gani? Imekosa kule kutambuliwa. Na mnazi kwa moja ya product ambayo nafikiri ikiangaziwa vizuri, thamani yake hailinganishi na mogoka kwa mbali sana.
Ndio. Naam.
Mnazi uko na karibu kila kitu kikiwa ni cha thamani, lakini haujaangaziwa.
Ndio.
Mimi nitapiga kifua mbele pale bunge kuhakikisha kwamba mnazi unaangaziwa ile product yake.
Ndio. Zile sheria ambazo kwamba zinawafanya wale ndugu zetu kule kuchukua ule mmea na kuhakikisha kwamba ule mmea wanausupply ama wanahakikisha ule mmea unafika maeneo yale husika ambayo kwamba wao wamenuia yafike. Sheria ipo. Ile sheria ambayo kwamba inawaguide yao ndio ile sheria ambayo kwamba pia sisi inatulinda. Je, ni viongozi wetu ambao kwamba wamelala? Ni viongozi wetu ambao kwamba hawajibiki ama ni nini haswa?
Kuna uwezekano wa kiongozi kutowajibika ikaweza kuchangia, lakini bado nita insist kwamba mimi na hisia ya kwamba kumekosekana ile goodwill, ndio maana tunaona kwamba vitu vyetu havitambuliwi.
Ndio. Ndio. Naam. Ndio. Naam. Ndio.
Tukichukua kwa mfano hivi majuzi, sisi poti ndio kitovu chetu hapa, lakini unaona vile serikali ilikuja ikachukua operations za poti na kuziondoa, ile tumehisi unyanyasikaji.
Ndio. Ndio.
So niko na feeling kwamba hata kama viongozi wameweza kuchukua nafasi ya kupatia thamani rasilimali zetu, lakini unakuta kwamba serikali haijakuwa na goodwill kwetu sisi wa pwani.
Ndio. Lakini hapo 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 mheshimiwa, imegundulika kwamba nyinyi waheshimiwa kwamba mnatumia vyama kuvifanya kwamba viweze kuwabeba kwa muda fulani pale. Mwaka 2013 ulikuwa katika chama fulani, 2017 ukakuwa katika chama fulani, kile chama kile kikaweza kukusaidia pale. Lakini mnapochaguliwa mnahama pale na kuhamia mirengo mingine ama vyama vingine. Masuala kama hayo mbona yanakuwa hivyo? Je, ni kwa sababu ile chama mmekuwa pale hamuoni kwamba ina ajenda zenu ama kimewachosha ama kuna viongozi pale ndani wanawasumbua?
Nafikiri umemalizia kwa kutaja jawabu, kwa sababu kibinafsi nimeweza kuwa kwa mamlaka kwa tiketi ya ODM, na hakuna siku ambapo hakukuwa na vita kitambo uweze kupewa tiketi.
Ndio. Ndio. Ndio.
Nimeona kwamba kufikia sasa of course nimegundua kwamba si kwamba ati ni watu wote, but kuna watu ambao wamejitokeza pale kuona kwamba wao wana umaarufu na wao ndio maamuzi na wanamnyima mwananchi haki ya kuamua.
Ndio. Ndio.
Ni sawa chama kinaweza kuwa sera yake ni nzuri na sisi tukakipenda, lakini hata hivyo sisi wenyewe tunajua ni nani wa kumpeleka kule katika kile chama ili akatuwakilishe.
Ndio. Naam.
Wanaweza kusimama 10 Jilore wote wakiwa ama Malindi wote wakiwa wanagombea kwa chama kimoja.
Ndio.
Sisi of course lazima tutapiga msasa na kupata mmoja, lakini tunahisi kudhulumika wakati ambapo yule tunayemchagua hajapewa tiketi na chama.
Naam. Ndio.
Ndio kwa sasa hivi hata tukitaja umaarufu wa chama nitasema la. Kama ni umaarufu wa chama ningebaki ODM na nikajifeel.
Ndio.